Au kwako unajibu nini?
Tunashukuru kwa yote kakaangu. Tutafanyaje, ndio timu yetu.
Michezo minne alama moja, hali ambayo mashabiki wa Simba hamjaizoea kabisa kwenye michuano ya klabu bingwa.
Of course hakuna jipya chini ya jua, ila kwetu Simba sisi inakuwa ni kitu kipya kwa sababu hatujazoea hivi. Sisi ni timu kubwa, tumezoea kuwa na nyakati bora mara zote, lakini ndio mpira.
Mpira.
Tutafanyaje kakaangu? Hata hiyo tunaridhika na kidogo tulicho nacho, hicho hicho kimoja ndio kwetu kina umuhimu sana kabisa.
Lakini Rich ni miongoni mwa watu ambao Simba ikipata matokeo mazuri lazima tu kuna namna utatuma vijembe kwa watani wenu. Watani wenu sasa hivi wana alama zao tano, lakini nyinyi mna alama moja. Una ujumbe gani kwao, lakini una ujumbe gani pia kwa wanasimba ambao wanaonekana kutoridhishwa na wengine kufanya vitu ambavyo vimekuwa ni vya ambavyo sio vya kawaida?
Unajua group letu sisi ilikuwa gumu sana. Na wao kama wanaona kama labda sisi kupata hiyo moja kama tumekosea sana, nao wajaribu siku moja waje kuwa kwenye group kama letu. Ukiangalia sasa group letu lilikuwa busy sana.
Ila wanasema iko na Waarabu.
Sisi tunao wao kama kubwa. Waarabu gani? Halal. Si Halal tushacheza nao sana, tushazoea. Nadhani wao labda nyakati yao imekuwa bora sana. Hata sisi pia timu yetu imekuwa bora sana. Sema ni vile tu tuna ups and down mbili tatu ambazo kimsingi ni zitafanyiwa kazi na inshallah tutarudi vizuri kabisa. Simba ni timu kubwa sana. Ile nguvu moja muda wake ndio unakuwa ndio huu hapa huu. Sio muda tena wa kwanza kutafuta nani mchawi. Muda wa kuungana pamoja kuhakikisha kwamba hatugombani tena. Yaani tunakuwa tuko pamoja kwa sababu siku zote umoja ni nguvu na nguvu moja inapatikana Simba kaka. Tukisema tutatalike sasa hivi, tunaweza kuona miaka yote Simba ikawa ndio hivi hivi kila siku mambo yale yale. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wa kuwa nguvu moja, kuwa na love, muda wa kuwa na love ya kupendana, kuimarika kwa pamoja kwa sababu kukosa ligi ya mabingwa manake mwakani tunacheza tena. Inawezekana kaalama kamoja ambako tuko nako kakubwa kwetu kuliko tungeondoka patupu kaka.
Rich tumezoea Simba Sports Club mkijaza uwanja, lakini leo mashabiki wamekuwa ni wachache sana. Changamoto ni ipi?
Changamoto watu wako shuleni. Changamoto watu wako mashuleni sasa hivi. Lakini changamoto nyingine ni kwa sababu nadhani watu wanaenjoy pia hata kuiangalia timu wakiwa majumbani mwao. Unajua Simba nayo ina ladha nyingi sana. Kuna ambao wanapenda kuja uwanjani, kuna ambao wanapenda kushuhudia.
Sio msemo ule wa kwamba wenye roho nyepesi wabaki nyumbani.
Ndio, nayo ipo kaka. Kwa sababu tumepitia, tunajua sasa hivi tuko kwa mfano kwenye ligi ya mabingwa sisi tumepoteza mechi tatu mfululizo.
Hiyo ipo.
Na hii hapa hii hatujapoteza, hii tumedraw. Sema kwa Simba ilivyo kubwa, kwa maana ina sound kama tumepoteza, lakini tumedraw. Wanetu nao jana si wamedraw nao. Lakini Simba kudraw inaonekana kama big issue, yani kwamba sisi ndio wa kwanza kudraw duniani. Na sasa tumedraw, tumeondoka na kamoja kwako. Tumebakiza michezo miwili, tukishinda hiyo yote tutakuwa na point 6 na kamoja ketu tutakuwa na point 7. Tunaombea lolote na wenyewe matokeo ya Mungu mengi ndugu yangu. Bado tunafaa, mimi naamini nafasi tunayo.
Wewe unaona nafasi ya Simba bado
Simba lazima tuvuke kaka. Hii makundi sisi tunavuka.
kwenda robo finali?
Rich, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiwalaumu viongozi kama tulivyoona hapa. Kwako wewe hili limekaaje? Sana Mangungu. Kwa nini
Kwa upande wa viongozi mimi sidhani kama natakiwa niongee sana kwenye upande wa kuwalaumu viongozi. Mimi naangalia uwanjani. Hali ya wachezaji sasa hivi kwa nilivyoiona mie, wachezaji wako down, yani kuna namna fulani hivi inatakiwa wawe na hali waipambanie timu. Unajua kuna kipindi fulani mashabiki walizoea kuiona Simba yao, watu wanakuwa na love, yani wakisema wanaipambania wanatafuta goli moja linatafuta kweli kweli. Unajua Simba sasa hivi ukiangalia wanapocheza uwanjani goli moja linapotafutwa linatafutwa kwa mashaka mashaka, yani kama tunafunga kama hatufungi. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa hivi wachezaji hao inabidi wawe na hali, wawe na pressure au vipi?